Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nilikuwa nakuuliza Isa, tuzo za comedy nadhani uliziona kwenye tuzo jumla, wewe nini kilikufurahisha?
Mimi kitu kikubwa kilichonifurahisha kwanza ni ujio wa Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, kwa sababu ukiona Mheshimiwa Rais anakuja kwenye kitu, kuwa mgeni rasmi hicho ni kitu kikubwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mambo makubwa, ana kazi nyingi, ana vitu vingi anaweza kufanya.
Yes, kwa kama mgeni rasmi. Za nchi.
Kwa hiyo ukiona ameacha amekuja kwenye jambo, jambo hilo ni kitu kizuri sana. Kwa mimi nilifurahi sana, lakini mwisho wa siku hata namna alivyo show love na wale wachekeshaji, kwa mfano yule nani Idi Saidi yule afanya kitu kizuri sana, Mheshimiwa Rais akawa na furaha kubwa sana sana.
Yeah. Saidi, Saidi, Saidi.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi ile shughuli nzima nilifurahia sana.
Ulifurahia.
Na nilikuwa nataka niende, unajua ile shughuli. Kwa nini nitaka niende? Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ndo nilitakiwa niwe main sponsor wa ile kitu. Ni mimi tu terms zangu niliona kama kwa upande wangu niliona kama hazitokuwa sawa, lakini mimi ndo mtu wa kwanza walinipoint kwa main sponsor wa ile shughuli nzima.
We. Yeah. Kwa sponsor.
Kwa lakini tu mwenyewe nikachanga karata.
Brand imekuwa Isa.
Namna ukiishi na watu vizuri, kwa hiyo hata wao wanapokuwa na jambo lao moja kwa moja wanakuwaza, wanakutazama wewe.
Wanakutazama.
Alinipigia kakaangu Omi akaniambia, lakini nikafikiria nikaona kwa upande wangu bado nilikuwa najipanga kwa sababu alinishtukiza sana, lakini inshallah awamu ijayo itakuwa main sponsor sasa.
Au sio? Kwa hiyo Ommy Dimpoz alijua hilo.
Hana shida kakaangu, hana shida.
Au sio? Jambo kubwa sana. Aziz Ki na Hamisa Mobetto ndoa yao ilipita salama na mambo yakawa mengi. Lakini sasa kwa za chini chini, kwa mfano Juma Lokole alinukuliwa akisema bana, hii ndoa inavyoonekana haitochukua muda, tuipe miezi 3. Kwa kweli unaona Juma kuzungumza hivyo alikuwa sawa au ni wale wale?
Sasa kwanza kumzania mtu vibaya si kitu kizuri. Watu wote wanasema watu wote tunatakiwa tuzaniane kheri. Kwa mimi kwa ndio ukiniuliza nitaona ameasi au kitu kizuri. Kwa sababu watu wameoana ni jambo la kheri. Mimi nawaombea sana waishi kwa masikilizano, waishi kwa kupendana, mwisho wa siku watengeneza familia bora. Hapana, wanapokoseana basi wavumiliane, kwa sababu wanasemaga hata vikombe kwenye nani vinagongana.
Vinagongana.
Kwa hiyo sio binadamu. Kwa hiyo mimi namuombea kheri nyingi sana waishi kwa wema dadangu, lakini hata Aziz Ki, bwana shemeji yetu sasa kwa hiyo waishi maisha mazuri ya ndoa.
Kabisa maneno haya akina Juma Lokole.
Kawaida sio yuko kazini bwana.
Ndio sehemu yake ya kutafutia ugali.
Ndio sema kwa hiyo huwezi kumzuia kusema, lakini pia unajua huwezi kumzuia mtu kutoa mawazo yake. Yaani ni mawazo ya kwake. Kwa ukimzuia utakuwa unamnyima uhuru wa kutoa mawazo.
Wa kuzungumza.
Mawazo ni aina gani? Ni yale tujitahidi kutoa mawazo mazuri ambayo hautakuwa matusi, hayatakuwa unakosea mtu heshima yake na nini.
Hivi kapu ya Billnass na Nandy, kisha kama umeiona ilivyovuka Zanzibar na ule msafara na wao kuonyeshana tu kuvimbiana na vitu kama hivyo. Kwanza kwa Billnass na Nandy, namna wanavyoishi na namna wanavyotuonyesha huku nje, kuna namna unaona chochote kwao?
Mimi naona wanapendana. Mimi naona wanapendana na mimi nafurahi sana watu wakiwa wanapendana, kwa sababu watu wameoana maana yake waishi kwa mapenzi makubwa, na mimi nadhani ndio watu ambao wanaishi kwa mapenzi makubwa. Hata ukikutana nao pembeni, mimi mara nyingi nilikuwa na bahati ya kukutana na Billnass na anakuwa na mke wake Nandy pembeni. Kwa hiyo unaona wanaishi kwa mapenzi, lakini mwisho wa siku wayazidisha zaidi mahaba. Na jana nimeona wanaenda Zanzibar kibabe sana, ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Msanii lazima una makashikashi na nini na ma content kutengeneza ni kitu kizuri.
Ile pia uliipenda.
Nimependa safi sana, ameenda na magari yake ya samani yale, si LC amekwenda nalo, Pai Defender ameenda nalo, kabana zake ndege.
Zanzibar pameko pa moto.
Safi, kila mtu kaenda Zanzibar. Ni kitu kizuri sana. Yeah.
Jambo kubwa sana. Tumalizie na Mbosso kutoka WCB. Yaani ile yeye kutoka WCB kwake, unaona akimili hii mikiki mikiki ambayo iko nje ya lebo. Unajua ukiwa ndani ya lebo kuna watu wanakupambania, huku nje unakuwa wewe sasa ndo kila kitu. Kuna ambao walitoka pia, unaona kuna ambao wameweza kumaintain na kuna ambao walishuka kabisa. Wewe unamuonaje?
Hapo unajua Mbosso kwanza mimi nampenda sana. Ukiniuliza Mbosso wewe nitakwambia mimi mtu ambaye bonge la shabiki yake. Lakini napata ukakasi sana. Unajua kuwa chini ya lebo kuna pale ni mimi nishaipost, nisha kuipost. Ukiangalia kwenye Instagram page yangu nilipost ndani hata kipindi kile ndo Baba Levo ameitoa toa. Mimi nikamuuliza kitu kimoja, nikasema Mbosso akumbuke wakati anafikiria kuondoka WCB akumbuke kuna WCB, kuna Wasafi Media, Alafu kuna Diamond Platnumz, umeelewa? Alafu kuna WCB team. Kwa hivi vitu vyote vinne anakwenda kuviacha. Nisikilize, kuna WCB
Yenyewe kama lebo.
lebo, kuna Wasafi Media. Mimi nielewa sijui.
Ambayo ina contain TV na digital na kila kitu.
Kuna Wasafi team fans, alafu kuna Diamond Platnumz.
Yes. Mwenyewe.
Vitu vingapi hivyo?
Vinne.
Kwa hivyo vyote anaenda kupiga mgongo, havitaki. Anaenda kubakia Mbosso Khan Mshedede. Kwa hiyo atahitaji afanye kitu kikubwa sana na cha ziada, yani akazi nguvu kubwa sana sana.
Lazima aweke nguvu.
Sijajua kwa upande wake karata amezichengaje. Unajua mambo ya kibiashara, labda yeye anadhani labda akifanya peke yake tuseme atafanya atanufaika zaidi au atapaa zaidi, lakini kwa hapa alikuwepo ni sehemu. Kwa mimi ukiniuliza kuni moyo, nitakwambia mimi Mbosso alikuwepo sehemu salama sana. Kuhusu mambo ya kipato, unajua riziki ni Mungu anakukadiria. Ukiona wewe unapata 20, ndivyo Allah anakukadiria. Ukiforce upate 40, Mungu anaweza kukurudisha ukapata 1.
Ukakosa hata ile uliokuwa unaipata.
Yaani sio umenielewa?
Na kuelewa vizuri.
Sio umenielewa? Sasa inazungumza kama ni mambo ya mapato, maana sijui yeye mwenyewe. Lakini ukiona unapata 20, lakini nafsi yako unaona hapana, nataka nipate 100. Mungu ana kitu fulani. Anasema sawa, kwa sababu mimi nimekukadiria wewe hutaki. Kwa hiyo anakurudisha chini zaidi. Lakini mwisho wa siku apambane, kama ameona yeye kutoka pale ni njia nzuri, apambane, atupe vitu vizuri vile alivyokuwa anavifanya akiwa chini ya uongozi wa WCB kwa ujumla, avibebe, avifanye zaidi na zaidi na zaidi.
Afanye upya.
Na mwisho wa siku amwombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye. Lakini mwisho wa siku mimi nimesikitika.
Kabisa.
Mimi napenda alivyokuwa WCB kwa sababu alikuwa anafanya muziki mzuri sana sana sana, na unajua ile WCB na makashikashi na nini na nini ya.
Yeah, yes.
Lakini mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi, sisi tunaheshimu pia maamuzi yake.
Ya mwisho. Ya mtu.
Ya, lakini mwisho kwa sababu ameondoka kwa uzuri, basi hata sisi WCB team tunamtakia kheri.
Tutahama naye. Amwamini naye ila mnamtakia.
Tunamtakia kheri.
Akaanzisha TV yake. Inaanzisha WCB.
Lakini mimi napenda muziki wa Mbosso sana. Unaelewa? Napenda kwa kazi, akitoka kazi sije tena kama ndo yale yale waliondoka mwisho wa siku hawakufanya vizuri, kwa inakuwa sio lengo lake.
Wakashuka.
Lakini kama mimi kwangu mimi akiniuliza Isa nifanye, ndugu yangu wewe tulia, unachokipata rizika, Allah atakupa zaidi mbele.
Kaa hapo hapo. Rizika nayo. Au sio? Tuzungumzie pia na hizi tetesi za Aslay pia kuwa anaweza kasainiwa pale. Unaona Aslay akiwa mkubwa akiwa WCB.
Kwanza Aslay ni mtu mkubwa. Aslay ni nisikilize sasa, Aslay ni msanii mzuri, anatengeneza mashairi mazuri, anatengeneza jua.
Yaani sasa huo ukubwa wa maana hiyo, yani kama alionao Mbosso na vitu kama hivyo.
Yaani mtu nani mzuri. Ni hapa sasa nimekuja kuzungumza issue ni unajua muziki kwanza, nisikilize bro, muziki kwanza unataka pesa. Muziki unataka pesa, uwekezaji, fedha.
Uwekezaji.
Utengeneze hit song, hit song inakuwaje? Lazima utafute ma content creator kwenye mitandao. Watu wanahitaji fedha wale, ma DJ wanataka fedha. Yaani kila kitu kinataka pesa. Kwa hiyo kwa Aslay ni msanii ambaye anafanya kitu kizuri sana. Akipata timu nzuri kama ma WCB, matema atafanya vizuri zaidi. Mimi nakwambia kweli. Kwa kama ni kitu ambacho WCB wanakifikiria, mimi nawaunga mkono, wamchukue walete hapa.
Na ni watakuwa wamewekeza sehemu sahihi pia.
Wameweka sasa sehemu sahihi kabisa. Kwa Aslay akipata push nzuri ile, anafanya kitu kizuri sana. Na sijui tu alikuwa wapi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya muziki mzuri sana sana sana.
Ulikuwa ukipita kila sehemu lazima umsikie Aslay.
Yeah. Kwa hiyo akipiga push vizuri ni mtu ambaye atafanya vizuri zaidi.
Tuzungumzie, karibisha familia, marafiki, watu ambao pia wamekuwa wakikuona tu mtandaoni. Tambuu Motors, zungumza nao.
Mimi nashukuru nimekuwa bana, mimi kwa sasa naweza nikasema ndo muuzaji wa magari Tanzania nzima wa kwanza ambao ya ukiangalia dashboard yangu ni milioni 4 ya ukweli, shekhe nisikilize, ya ukweli, ya ukweli dashboard yangu milioni 4.
Yes. Topra maarufu. Milioni 4 unafikiriwa vibaya.
Mimi na wafuasi, nisikilize, na wafuasi 260,000. Sidhani kama kuna uza magari wa ukweli, sio wa kununua. Yani mimi akaunti yangu nimeanza zero, Issa Tambuu, nimefungua akaunti Issa Tambuu zero na watu 260,000.
Sio wale wa kubusti zero. Sio kitu kidogo.
Sidhani kama kuna muuza magari. Kwa hiyo hii ni juhudi ambayo sisi tumeifanya, lakini jamii imetupokea. Lakini kabla ya jamii kuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kuli, yani kuwa inakuwa, kuni fayakun. Mungu anasifa hiyo kwamba kuwa inakuwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, tunashukuru wanatusupport na tuunga mkono. Leo hii Doto ana viewers milioni 1 wa kwake, nisikilize. Yaani leo unajua kuna watu wananunua account sio amenunua na watu viewers 500,000. Wa kwake mwenyewe milioni Moja.
Wa kwanza nao Moja.
Umeelewa? Video ambayo akiposti Doto kwenye Instagram yake ina viewers 150,000, 120,000. Mimi na video mpaka zina viewers milioni 1, milioni 2 kwenye Instagram account.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hiyo yote ni kwa sababu watu wameacha shughuli zao wanakuunga mkono.
Wanafuatilia, yes.
Kwa mimi siku zote naambiaga mimi nawashukuru sana. Yaani naonaga tele shukrani, naona kama vile haitoshi. Lakini ndio huwezi kuwafikia wote, lakini tukipata nafasi kama hii tunawaambia jamani, asanteni sana, tunawapenda sana.
Kabisa. Na Mungu awabariki.
Mungu awabariki, lakini wakaribie Tambu Motors, tuko hapa. Mimi nawaambia hata kama wana hela. Njoo, kuna mshikaji wangu mmoja niliona kwenye comment amecomment picha gani niliposa naikumbuka tu. Na bwana, nilipita kwa Tambu siku moja nikaomba picha, ana noma. Napita tena kesho kutwa. Na mimi nikamwambia karibu sana.
Niliona.
Hapa ni nyumbani kwa karibu.
Muuza majeneza wa zamani.
Kaambia karibuni sana kwa mimi nafurahi wamenipokea kwa ukubwa sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.